Bismillahi rrahmani rrahim, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man daa wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Bismillahi rrahmani rrahim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliyetujalia kuamka salama katika siku hii yetu hii adhim. Kwa hiyo tunaendelea na kitabu chetu cha Al-Kabair. Leo tukiwa tunaendelea kuyazungumza yale madhambi 70. Leo hii tukiwa katika dhambi ya 11. Dhambi hii ya 11 ambayo ni aliwat. Aliwat ni dhambi mbaya sana walioifanya sana wale ambao waliokuwa kabla yetu katika umma fulani, mpaka ikawapelekea watu wale wakaangamizwa. Na sisi vile vile dhambi hii baadhi ya watu wanaojiita ya kuwa na wao wako katika ummati Muhammad, dhambi hii na wao wanaifanya. Baadhi ya hao ambao wanaojiita kwamba na wao ni katika ummati Muhammad. Aliwat huwa watu dhakar dhakar, ni mtu kumwingilia mwanamume mwenzake, yaani ni mwanamume kumwingilia, lakini uhakika na ukweli yule si mwanamke bali ni mwanamume. Lakini wengine inafikia mahala wanabadilisha mpaka sauti zao, anaitoa sauti yake katika sauti ya wanaume, anaipeleka sauti yake kuwa ni sawa sawa na sauti ya kike. Lakini wengineo utawakuta hata makalio yao wanajitahidi sana kwenda kuyafanyia wanavyofanya wao, mpaka unamkuta mwanamume ametengeneza makalio yake mpaka makalio yake yamekuwa makubwa kabisa, yanafanana fanana na makalio ya mwanamke. Lakini kwa kweli na uhakika ni kuwa yale yametengenezwa tu. Kwa hiyo utamkuta anafuga kucha, anapaka rangi, anatoa kope, anaweka kope nyinginezo, lakini anakuwa anamshawishi mwanamume kwamba yule mwanamume yule amuingilie sehemu yake ya haja kubwa, kwamba yeye ndiyo huona raha na ndiyo starehe yake. Na yule mwanamume kwa vile ni khabith la amal, na yeye anaona kuwa hiyo ndiyo sehemu ambayo nzuri zaidi na yenye kupendeza zaidi, basi anaona kwamba sehemu ile Akiipata itamkata kiu, anaacha sehemu ambayo Mungu aliyomhalalishia, anaikataa sehemu ile ambayo Mungu aliyomwambia atumie. Sasa watu hawa ni watu ambao wamo katika miji yetu hii na tunakaa nao na tunawafahamu, hata majumba na mitaa ambayo wanaoikaa watu hao tunafahamu. Bali imefika mwahala hao wanawake hao ambao wameukataa wanamume, wanaupenda wao kujifananisha na wanawake ambao ni mashoga. Utawakuta hao mashoga hao ndiyo ambao hata vyakula vyetu vya sherehe mbalimbali ndio wanapika, ndio ambao tunakwenda tunawakodisha, wanatupikia vyakula hao mashoga. Ni msiba mkubwa sana huo. Mtu ambaye ni shoga, mtu ambaye anatangaza ufisadi wa namna hii, wa yeye kuingiliwa nyuma, na ndiyo anaona ndiyo raha yake na ndiyo uraibu wake. Nyinyi kweli mtu wa namna hii ndiyo mnamchukua mnamuweka katika sherehe zenu, anakuwa yeye anawapikia vyakula. Na utawaona watu wa namna hii aghlabu wao huwa hawapendi kuikaa na wanamume wenzao, na hali hiyo hiyo walionayo, basi utakuta marafiki zao na mashoga zao na vikao vyao na mazungumzo yao, wanapenda sana kuzungumza na akina mama, wanapenda sana kuzungumza na wanawake. Na mama nao wamekuwa ni mtihani, badala ya kuzungumza na akina mama wenzao, kushauriana na akina mama wenzao, eti wanakaa na mashoga. Wanafahamu kabisa kwamba huyu ni shoga, huyu ni mtu ambaye si mwanamke bali ni mwanamume anaingiliwa nyuma. Eti na wao wanamfanya ndiyo rafiki yao, ndiyo msiri wao, ndiyo jamaa yao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dhahiri. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni msiba mkubwa sana. Ndipo Mungu akasema, falamma jaa amruna, nazama pindipo pale ilipofika jambo letu la kuwaadhibu watu hao wenye kuwa tabia ya namna hiyo ambao ni qaumu Lut, ja'alna 'aliyaha safilaha, basi tulijalia sehemu yao ya juu ambao nao wanaokaa, ambao ni ardhi, wanakaa juu ya ardhi, basi tuliifanya hiyo sehemu ya juu hiyo ya ardhi tukaifanya ikawa ndiyo chini, na ya chini Tukaifanya ndo ikawa juu ya ile ambayo iliyokuwa juu. Sehemu ya juu katika ardhi tuliididimiza ikawa chini, na ile ya chini katika ardhi tukaifanya ikawa juu. Baada ya hapo, wa amtarna alaiha hijaratan min sijil, na tukaonyeshelezea watu hao dhahiri mawe ya sijil, ai maana yake min tini tubiha, yale mawe yenyewe yale ni udongo ambao uliopikwa, hata swara kal ajur, mpaka udongo ule ukawa ni kama vile matofali ya kuchoma, namna ambavyo yalivyokuwa ni magumu. Mandhude, mvua ile ilikuwa ni yenye kufatana, au adhaba ile ilikuwa ni yenye kufatana. Ayatlu ba'dhuhu ba'dan, inafatana baadhi yake kuifuata baadhi, kabla hijaisha inaingia nyingine, kabla hijaisha inaingia nyingine. Dhahiri mandhu musawama ay muallama, dhahiri ay muallama. Udongo huo ambao uliokuwa umepikwa ulikuwa una alama, bialamati tu'rafu biha, kwa alama ambayo inayofahamika kwa alama hiyo, annaha laysat min hijarati ahli dunya. Hayo mawe, huo udongo huo ulikuwa ukifahamika, mawe hayo yalikuwa yakifahamika si katika mawe ya watu wa, si katika mawe ya duniani, si katika udongo wa duniani. Dhahiri inda rabbik ay fi khazainihi, mawe yale yalikuwa yanatoka katika hazina ya Mwenyezi Mungu, allati la ya'rifu fihi shay'un minha illa allati la yatasarrafu fi shay'in minha illa biidhni, mawe ambayo hakuna yoyote ambayo anaweza akayatumia akafanya atakavyo kwa ajili ya kuangamiza umma fulani, kwa ajili ya kuangamiza watu fulani, isipokuwa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama hiya, na haikuwa hiyo adhaba ambayo iliyowafika watu waliojivua utu wao wakakubali kuwaingilia binadamu wanamume wenzao, kuwaingilia nyuma, Wama hiya min adh-dhalimin dhahire baide, na wala haikuwa kwa watu ambao wanaofanya dhulma kama hiyo miongoni mwa watu ambao wa umma huu, adhaba hiyo haikuwa na yenyewe ni mbali kuwafika watu wa namna hiyo. Na ndiyo maana namna ambavyo dhambi hii ilivyotapakaa na baadhi ya nchi jambo hili ikalifanya kuwa linafaa, na wakasema kwamba ni ruhusa hata kuoana. Nchi hizo Mungu ameziteremshia aina aina za adhaba, na mpaka leo hii tunaona nchi hizo zinafikwa na adhaba mbali mbali. Kwa hiyo watu wametunga vitabu kwa ajili ya kuzungumzia mmomonyoko wa maadili, na hapa ndipo utamuona Ar-Rabbani, An-Naqadu, Al-Alimu, Al-Allama, Mufti Daula hii ya Tanzania, Mufti Abubakarin bun Zuberi bun Ali Mbwana amefanya juhudi kubwa sana, amefanya juhudi kubwa sana. Kwa juhudi hizo alizozifanya, hakuna yoyote ambaye anayeweza kumpa atia ya aina gani ikawa ni sawa sawa na aliyoyafanya kwa umma huu, na si umma huu peke yake tu, umma huu wa Tanzania, bali kila mwahala ambapo kitafika kitabu ambacho amekifanya kuwa ni tunu, kitabu ambacho kwetu sisi ni tunu, mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili. Yote hii ni kuwa na mapenzi na huruma ya kutaka umma huu na nyumati zinginezo, basi na zao na nyumati hizo na watu hao na wao wapate muongozo huo wa kitabu hicho cha mmomonyoko wa maadili, ili waweze kuongoka, kuona njia ya haki, warejee kwa Mola wao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania amelizungumza jambo hili kwa kulitungia kitabu maalum ili watu wasome, waelewe na wajiepushe na madhambi mabaya mabaya. Miongoni mwa madhambi hayo yaliyozungumzwa ni madhambi ya liwat. Kwa hiyo tunamuombea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni juu letu sisi kumuunga mkono sana Mheshimiwa Mufti. Ni juu letu sana sisi kumuunga sana mkono Mheshimiwa Mufti kwa kitabu hiki kukisambaza mijini mpaka vijijini, na si kukisambaza tu, bali tuweke semina mbalimbali juu ya kitabu hiki cha mmomonyoko wa maadili, watu wajue mmomonyoko ni kitu gani na dawa yake ya kujitoa katika huo mmomonyoko ni nini. Na mimi nilisema kuwa Siku za nyuma kwamba nitamuunga Mheshimiwa Mufti kwa kununua kitabu hiki tupate nuskha za thamani ya milioni 1. Hizo sio pesa ambazo nitakazokwenda kuomba mahala. Ni pesa ambazo nitakazitoa mwenyewe ili vitabu vile tuvipate na tuvisambaze. Na mimi nimeazimia kwamba vitabu hivyo nitawapa wale ambao wenye kustahiki. Kwa hiyo kwa muda ambao sio mrefu, basi zoezi hilo nitalifanya. Nitaendea nuskha hizi mwenyewe. Huko ndiyo kumunga Mheshimiwa Mufti na vitabu hivyo kuvifanyia kazi. Kwa kweli dhambi hii inabidi watu tuifanyie mikakati sana. Ni dhambi ambayo imewaangamiza umma mzima, wameangamia. Dhahiri. Ma hiya min dhalimi hadhihi al-umma, haikuwa adhaba hiyo kutokana na wale ambao wanaofanya dhulma katika umma huu. Idha fa'alu bifi'lihim, pindipo pale watakapokuwa wao wamefanya kama walivyofanya hao waliokuwa kabla yetu. An yuhilla bihim ma halla biulaika min al'adhab, kuwafika yale ambayo kwamba yaliyowafika wao miongoni mwa adhaba kwa wao kufanya jambo hili. Na sisi maadam dhambi hii tumeifanya na tunaendelea kuifanya, basi na sisi yale ambayo yaliyofika kaumu Lut na sisi yatatufika. Wewe inafikia mahala hawa baadhi ya wanawake ambao ni malaya, anakuambia kabisa kwamba mimi sijazoea na wala sintozoea mimi kuliwa upande mmoja, ni lazima niliwe na upande wa pili. Sasa kama utaweza kunila mimi na upande wa pili, basi mimi niko tayari nitembee na wewe. Itawezekanaje bana? Yaani umnunue samaki umpeleke nyumbani kwako atengenezwe, halafu wewe umle upande mmoja tu bila kumgeuza. Na watu jinsi ambavyo walivyokuwa wamejinjikiwa na dini yao, hawana habari na dini yao, basi utakuta anakubali kumwingilia na upande wa pili anamgeuza. Subhanallah, adhaba iliyoje kwa watu ambao wanaofanya vitu hivyo na wakafikwa na mauti kabla hawajaleta toba kwa Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, tunakuomba utunusuru na adhaba hii. Ya Rabbi, tunakuomba utunusuru na adhaba hii, na utunusuru na wale ambao wanaotaka kuwaingilia wanamume wenzao katika sehemu ambayo haistahili kuingiliwa. Watu hao tuwajue na watu hao tuwafahamu, ili watu hao tuwalinganie na wao waokoke, waache dhambi hii. Walihadha, na kwa ajili hiyo, Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ndipo aliposema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya kuwa akhafu ma akhafu alaikum, nilanolichelelea mimi miongoni mwa ambayo ninayoyachelelea mimi kwenu, amala qaumi Lut, ni matendo ambayo waliyowafanya qaumu Lut, matendo yao ambayo walioyafanya qaumu Lut ni matendo ambayo yako zaidi ya 10 na waliyofanya qaumu Lut. Sasa yale matendo yale Mtume anatutahadharisha kwamba katika mambo ambayo sisi umati Muhammadi anayotuhofia tusiyafanye, na tukiyafanya sisi tutakuwa ni sawasawa na wale qaumu Luti, basi ni matendo ambayo walioyafanya qaumu Lut, na matendo yao walioyafanya qaumu Lut ni zaidi ya 10 na tutayataja hapo mbele kidogo tu. Mfano, kusuka nywele, alafu nywele hizo unakuwa baada ya kuwa umezifunga zile nywele zile, alafu unazijalia mkia, unazijalia kama vile fundo hivi, kama vile ambavyo wanavyokuwa wakifanya singa singa nywele zao. Tendo hilo ni moja katika matendo ambayo waliokuwa wakiyafanya qaumu Lut. Sasa je, sisi tunaojiita kwamba ni umati Muhammad hatuyafanyi hayo? Tunafanya. Mwanamke kutembea hali ya kuwa yuko tayari tayari, hata nguo ya ndani havai. Yaani ukifunua tu nguo yake tayari umeshaona aura yake. Kwa hiyo mwanamke anatembea yuko tayari tayari, anavaa dera tu bila nguo ya ndani, cha huku kinakwenda huku, cha kule kinakwenda huku, anatembea na huku anatetemeka maumbile yake bila kuvaa nguo ya ndani, atiban havai. Tendo hili ni moja katika matendo ya kaumu Lut. Ukimtaka saa yoyote basi yuko tayari. Ukimtaka chini ya mti yuko tayari. Ukimtaka hotelini yuko tayari. Ukimtaka hata barabarani, maadam tu unahitaji, yuko tayari. Haya ni matendo ambayo waliyofanya kaumu Lut, na sisi leo tunayafanya. Mtu kumuita mwenziwe kwa kumpigia mruzi pie. Haya mambo walikuwa wakiitana kaumu Luti kwa kuweka vidole ndani ya mdomo, alafu anapiga firimbi, anamuita mwenzake. Tendo hili ni katika matendo ya kaumu Lut. Je, sisi hatufanyi? Tunafanya. Mambo ya kujambishana, unamkuta mtu anamjambisha mtu, tunayafanya.
Hili ni moja katika matendo ya kaumu Lut. Watu mnakaa kwenye kikao hivi, watu 6, watu 7, watu 8, mnaanza kujambishana. Yule anajamba puu, na mwingine anajamba puu, na mwingine anajamba puu, na mwingine anajamba puu. Anga lote linachafuka kwa harufu ya misuzi, mnajambishana. Na haya tunafanya, na sisi tunaojidai kwamba ni na sisi tunaodai kwamba ni ummati Muhammad tunajambishana. Haya ni katika matendo ya kaumu Lut. Lakini kuchonganisha majibwa, wewe unakuja na mbwa wako na mimi nakuja na mbwa wangu, wanaanza kung'atana wale majibwa, huyu anamng'ata huyu, huyu anamng'ata huyu, wanang'atana mpaka mmoja anamjeruhi mwenzake. Haya ni mambo ambayo waliokuwa wakiyafanya kaumu Lut, na sisi umma tunaojiita ni ummati Muhammad tunayafanya. Mbona kuzichonganisha kuku, na hasa kuku zenyewe zikawa ni wakuchi. Wale kuku wale wanadonoana, wanapigana kweli kweli, mpaka inafika mahala kuku mdomo mzima wote ni damu, manyoya yake maziwa yote yote hapa katika kifua yote ni damu tupu. Na kupingiana pesa na kupingiana vitu, kwamba kuku wangu akishinda nitakupa hivi, kuku wangu akishindwa nitakupa hivi, akishinda utanipa hivi. Haya ni mambo ambayo waliokuwa wakiyafanya kaumu Lut, na sisi mbona mambo hayo tunayafanya? Nenda Pemba, nenda Unguja na sehemu nyinginezo, unaweza kumkuta kuku anauzwa 500,000 kuku mmoja, na hasa ukimkuta yule kuchi ambaye aliyekaa mdomo wake kama vile mdomo wa kasuku, basi yeye anazidi hata 500,000 kuku mmoja. Basi yule ndio ambaye wanamfanyia sana almuharasha. Kwa hiyo Mtume akaendelea kusema sallallahu alayhi wasallama, walaana man fa'ala fi'lahum thalatha, na amelaaniwa. Hapo nimetaja baadhi tu ya kaumu Lut, lakini tutayafahamu matendo yao hasa mbele hapo. Nimetaja baadhi tu. Wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu kila ambao watakaofanya matendo ambayo wao kaumu Luti waliyoyafanya. Maneno haya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyarudia rudia mpaka mara tatu. Dhahiri. Laana Allahu man amila amala qaumu Lut, laana Allahu man amila amala qaumu Lut, laana Allahu man amila amala qaumu Lut. Amelaaniwa na Mwenyezi Mungu kila ambaye atakayetenda matendo ya qaumu Lut, amelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Amelaaniwa na Mwenyezi Mungu kila ambaye atakayefanya matendo ya qaumu Lut. Amelaaniwa na Mwenyezi Mungu kila ambaye atakayetenda matendo ya qaumu Lut. Tatu. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man wajadtumuhu, yule ambaye mtakayekuwa nyinyi mmemkuta, Ya'malu amala qaumi Lut, anatenda matendo ya qaumu Lut. Faqtulu fa'ila wal maf'ulu bih, basi muweni. Kama ni dola ya Kiislamu, watu wanahukumiana kwa dola ya Kiislamu, basi muweni kila ambaye atakayekuwa anatenda tendo hilo na anayetendewa, wote wawili muwatende, kama itakuwa muwaue, kama itakuwa ni dola ya nini? Ni dola ya Kiislamu. Dhahiri. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema yundharu ila binai fil qarya, namna ya kumuua mtu mwenyewe huyo ni kuwa kwanza litaangaliwa jengo lililokuwa la juu kabisa, la ghorofa ya juu kabisa katika mji. Fayulqa minhu thumma yutba'u bilhijara, basi atapandishwa mpaka ghorofa ya mwisho, kama itakuwa ni ghorofa 60 au 70, halafu atupwe mpaka aangukie chini, halafu baada ya hapo afatiziwe mawe, kama fuila biqaumi Lut, kama vile ambavyo walivyofanyiwa qaumu Luti. Wa billahi tawfiq.